Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Hiyo ni akili ya kimatope.
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni teacher wa kutisha.
Nyange aende kwa teacher.
Nyange aende kwa teacher. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa teacher akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama, umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Wapo mashabiki ambao hatuelewi kwa nini Simba imeamua kuachana na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa, lakini pia yule kocha wa viungo pamoja na kocha wa magolikipa. Nakwambia zipo sababu ambazo mimi naenda kukuainishia ambazo zimepelekea Simba Sports Club kuachana na makocha hawa. Kwanza tuanze na Gomes Da Rosa. Moja ya vigezo ni kwamba CAF walitoa vigezo vyao kwamba kuanzia msimu huu unaoanza tunahitaji kocha mwenye sifa ambayo if I'm not mistaken ni sifa ya UEFA license. Sasa yule kocha hana UEFA license. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo hana sifa ya kukaa katika benchi pindi Simba inapokuja kucheza mechi za kimataifa. Haruhusiwi kukaa katika benchi, na ndio maana ukaona Simba wakamwajiri tena kocha Thierry Hitimana ikiwa tayari na kocha msaidizi Suleiman Matola. Kwa nini wamsajili Thierry Hitimana? Thierry Hitimana amekidhi vile vigezo ambavyo vinahitajika na CAF. Umeelewa? Na ndio maana Thierry Hitimana kwenye mashindano ya kimataifa alisimama kama kocha mkuu. Sasa tuachane na yote hayo pamoja na vigezo vyote kwamba hana. Kigezo kingine cha pili ni kwamba katika mkataba, makubaliano baina ya Didier Gomes Da Rosa na Simba Sports Club walikubaliana Simba chini yake inatakiwa ifike robo finali na nusu finali. Kama isipofika nusu finali, basi walau iishie kwenye makundi. Sasa kama haitoishia kwenye makundi, manake wewe umekiuka mkataba, haujaenda vile mkataba ambavyo inavyotakiwa. Sasa Didier Gomes Da Rosa hajafika katika makundi, hajafika nusu finali ambavyo ni mojawapo ya masharti ama vigezo vilivyokuwepo katika mkataba. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo, ye mwenyewe kocha Didier Gomes Da Rosa ameamua kuresign. Kuresign maana yake ni kwamba ameamua kujiuzuru, kwamba kwa yale makubaliano tuliyokubaliana, mimi nimeamua kujiuzuru kwa sababu sijaifanikisha timu kufika katika makundi wala kufanikisha timu kufika nusu finali, kwa sababu hayo yalikuwa katika makubaliano katika mkataba wao. Kwa hiyo na Simba hawakutoa statement ya kumfukuza, ila yeye moja kwa moja amejua kabisa mimi majukumu yangu sijayatimiza, akajifukuza yeye mwenyewe. Didier Gomes Da Rosa, hata kama Simba wasingemfukuza, hata kama yeye asinge resign ama kujiuzuru, angeishia wapi? Kwa sababu tayari ana vyeti ambavyo CAF hawaviruhusu. Na mind you that kwa wewe shabiki usiyejua, TFF walikuwa wameshaiandikia barua Simba Sports Club kwamba makocha mlionao kuanzia kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa, kocha wa viungo na kocha wa magolikipa hawakidhi vigezo ambavyo sisi TFF tunavihitaji. Achilia mbali CAF, TFF ambavyo tunavihitaji. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo, hata tungefanyaje bado tungeweza kuachana nao.
Inasemekana kwamba mzimu wa Manara, yani laana ya Manara inawasumbua Simba. Laana ya Manara inawasumbua Simba, au sio?
Wakati Manara yuko Simba Sports Club tulikuwa tunapigwa tano. Tunapigwa tano na AS Vita, tunapigwa tano na JS Saoura, tunapigwa tano na Al Ahly, salikuwepo. Simba umeona tangu Manara ameondoka amepigwa tano. Kwa hiyo kipindi kile tulikuwa tuna mzimu wa nani? Maana tukizungumzia mzimu, umenishika pazuri hapo. Tukizungumzia mzimu sasa, yeye ndo kapeleka mzimu mbaya Yanga. Sababu Yanga kafungwa nyumbani, kafungwa na ugenini, wale River United wamempiga nyumbani na ugenini, yaani wamemgeuza kama chapati. Sasa nani anamkosi? Sisi Simba tumepigwa mashindano ya kimataifa, Champions League, CAF Champions League, lakini tunaingia shirikisho, yani bado tuko katika mashindano ya kimataifa. Hatujaondoka katika mashindano ya kimataifa. Yanga wameondoka katika mashindano ya kimataifa Wamebaki kwenye ligi kuu Azam na Azam Federation Cup pamoja na Mapinduzi Cup na kwingine wapi?
Kwa hiyo mnakataa kwamba laana ya Manara haiwatafuni.
Haiwezi kututafuna sisi, bado tuko katika mashindano ya kimataifa. Na Simba bado inafanya vizuri, sio kwamba inafanya vibaya. Katika mechi mbili tumedraw mechi moja na tumeshinda mechi moja. Sio matokeo mabaya. Ukiangalia mechi tuliyotoa sare ni mechi dhidi ya Biashara tukiwa tuko ugenini. Biashara sio wabovu, unaona wewe mwenyewe kimataifa wanafanya vizuri, wanawapiga watu.
Mkatubu kwa Manara.
Kwani tukiwa na Manara sisi tumefungwa na Ruvu Shooting hapo uwanja wa Mkapa, hatujapigwa? Timu ngapi Mwadui sisi imetufunga tukiwa na Manara? Vitu vya kawaida hivi.
Au sio?
Yeye atulie, anywe mtori. Nyama ziko chini, asiwe na papala za kuanza kuinua inua nyama wakati mtori bado hujamaliza. Tulia Manara, kunywa mtori vizuri, nyama utazikuta chini. Nikimaanisha nini? Tuache mpira uchezwe, nyama utazikuta chini. Tafsiri yake nini? Ligi hii itakuja kufika ukingoni. Sasa ikifika pale ukingoni ndo tutajua kwamba sisi tuna mkosi ama tuna mzimu wa Manara unatutafuna, au Manara ndo kapeleka mzimu mbaya kule Msukule. Make yule ni Msukule na aliyemwita Msukule ni mwana Yanga mwenzake Antonio Nugaz. Neno la Msukule limetoka kwa Nugaz akimwita Manara Msukule, sio Simba sisi. Kwa hiyo sisi hatuna mzimu wote unaotutafuna. Yeye ndo kapeleka mzimu mbovu kule. Kila kocha ana mbinu yake na kila mwalimu ana aina ya mchezo wake ama formation yake. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu na ninachokitegemea bado Thierry Hitimana pamoja na Suleiman Matola ambaye ni kocha msaidizi wa Thierry Hitimana watapita katika njia ile ile ambayo alikuwa anapita Didier Gomes de Rosa, kwa sababu wakibadilisha mfumo haraka maana yake ni kwamba itawachukua muda wachezaji kukopa ule mfumo mwingine ambao wao wanauhitaji. Kwa maana kwamba wakati wao wanabadilisha mfumo na wakati wachezaji wa Simba wanaanza kutafakari namna ya kuadapt ule mfumo, Simba inaweza ikapoteza mechi nyingi. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo nategemea Thierry Hitimana ataendelea na mfumo ule ule wa Didier Gomes da Rosa na ataendelea na kikosi kile kile, isipokuwa kunaweza kuwa kuna mabadiliko machache, labda wachezaji wawili watatu, mmoja, wasizidi hapo, ili kutokuharibu ile rhythm ya timu ama system ama mfumo wa timu. Akibadilisha haraka mfumo na kubadilisha wachezaji haraka, itaigharimu sana Simba na inaweza ikapoteza mechi nyingi sana. Na mind you that Thierry Hitimana ni kocha ambaye amesomea, lakini pia ana uzoefu na bila shaka haya nayo yasema atayafuata, na kukupitia hivyo watu waangalie mechi ya leo ya Simba Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania. Simba bado itakuwa katika mfumo ule ule na hata ile kikosi hakitakuwa kina mabadiliko makubwa sana. Mimi na imani Simba itafanya vizuri chini ya Thierry Hitimana na Matola.
Watani wenu wanasemaje? Yaani watani wenu wale wanasemaje? Wachokozi chokozi wenu wale.
Yanga kawaida siku zote sisi huwa tunawaacha wanaenda, wanatangulia mbele.
Yanga.
Siku zote huwa wanatangulia mbele. Hata msimu uliopita walitangulia, sisi tukawa tunasuasua tunachechemea. Walitangulia hivyo hivyo wakatuacha point karibu 15, sio 10 11, sio 8 if I'm not mistaken. Point kama 8 hivi wametuacha, wanasonga tu. Sisi tukasema nyie nendeni. Muda ukifika tutaanza sasa kupangua mmoja baada ya mwingine. Tukaanza tukampangua Biashara, tukampangua sijui Kagera alikuwa juu yetu, tukampangua Azam alikuwa juu yetu, tukaja tukampangua na Yanga. Mwisho wa siku sisi tukachukua ligi kwa pointi zaidi ya 8. Kwa hiyo mimi niseme tu wana Yanga, ni kawaida yenu kutushikia kibendera kule juu mlikokaa. Sasa hivi kakaa Polisi Tanzania na pamoja na Yanga nafasi ya pili, waache wakae, ndio kawaida yao, wanatushikia nafasi ile. Ni nafasi ambayo wametushikia kwa muda. Muda ukifika kile kijiti watakiacha, watachoka pumzi, wale pumzi kisoda. Na ndio maana kama umefuatilia mechi za Yanga nyingi sana, Yanga kipindi cha pili wanashindwa kucheza mechi, yani performance yao inakuwa iko chini. Sasa sisi tunawabamiza vizuri, tunaacha wanatangulia, alafu tunakuja mmoja baada ya mwingine tunapangua, tunashika nafasi yetu ya kwanza.
Bwana, labda neno lako la mwisho kwa wasemaji wapya Mwijaku na K Mziwanda. Tufahamu kwamba Mwijaku alisema kwamba endapo Simba asipopata ubingwa awamu hii, Mwijaku atavua nguo zote na kutembea uchi au apigwe mawe popote pale Mwijaku atakapokuwepo. Inakuwaje hii watu wanazungumza mambo mazito kama haya kabla ya mechi?
Hayo ni mambo mazito sana. Unajua mimi siwezi kumpangia mtu cha kuongea. Mwijaku anaweza akafeel kuongea chochote kile ambacho anachojisikia, lakini ushauri wangu tu tuwe na mipaka ya kuongea baadhi ya vitu, kwa sababu Tuna familia, yeye mwenyewe pia ana familia. Kuna vitu vingi sana vya kuongea ambavyo havina athari. Kitendo cha kuongea mimi nitatembea uchi bila nguo, hivi mtoto wake akikuwa na miaka 14 afu anakuja kukuta zile video za baba yake anaongea nitatembea uchi, Itakuwa ni shida. Atakuwa anakuchunguza mara mbili mbili, hivi baba yangu ana akili timamu kweli huyu? Mpaka anatembea atatembea uchi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapaswa kuongea na vitu vingine tukiongea tunakuwa tunafikiria kutrendi, lakini tunakuwa tunajaribia future yetu, heshima yetu, lakini pia tunaipotosha jamii kwa sababu kuna watoto wengi sana wanajifunza kwa kupitia Mwijaku, wanamuona kama icon. Sasa wewe Mwijaku, kama watoto na vijana wengi wenye talent ya kutaka kuwa wasemaji au wahamasishaji ama watangazaji au waigizaji, kwa sababu vyote vyeo Mwijaku anavyo. Watu ambao wanakutazama wewe kama icon wanajifunza nini kupitia kwako? Matusi? Hapana. Kwa hiyo tubadilike. Vipo vitu vingi sana vya kuongea kama nilivyosema awali. Bila kuhusisha matusi, kuhusisha kuvua nguo, kuhusisha kashfa yoyote ambayo itakuwa si nzuri katika jamii. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tunatakiwa kuwa wamoja kwa kipindi hiki ambacho timu iko chini ya kocha Thierry Hitimana. Tumwamini, ni kocha mzuri sana, ana uzoefu na soka la Bongo, alikuwepo Namungo, amefundisha. Tunaona Namungo ile akina Lucas Kikoti, Orient Lusajo, Namungo ile ilikuwa ya moto, ilikuwa chini ya Thierry Hitimana na akaifanya Namungo kuwa kubwa na kuwa tishio. Lakini pia akatoka hapo akaenda Kagera, amefundisha fundisha, akatoka akaenda kwao, karudi wakati anataka kwenda tena Kagera, ndio Simba tukamnyakua. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu, tumwamini, tumpe nafasi. Wale makocha wengine, kuna yule kocha Mbrazili, kocha wa magolikipa. Yule ni mtu ambaye naye pia hana sifa ambazo CAF wanazihitaji. Kocha wa viungo pia yule amesomea science, football science. Sawa, sasa amesoma tu chuo kwamba amesomea football science, hajasomea ukocha wa viungo. Kwa hiyo Simba alimchukua kwa sababu ni mtu ambaye anafahamu masuala ya sayansi na amesomea masuala ya udaktari, kwa hiyo anaweza akaja kusaidia masuala ya viungo. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo hajakizi vigezo kocha wa viungo, lakini pia kocha wa magoli kipa hajakizi vigezo ambavyo CAF na TFF wanavyohitaji. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo Simba imeamua kuachana nao kwa sababu hawajakidhi vigezo.
Au sio?
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba? Chibudi.
Hiyo ni akili ya kimatope.
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika nani, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.